Jana Jacqueline Wolper alipata nafasi ya kupata dili la kuwa balozi wa kampuni moja ya kuuza madini na aliitisha press conference kwa ajili ya kutangaza ubalozi wake. Of course pia kuna vitu vingi sana ambavyo aliweza kuvifunguka kuhusiana na harusi yake, vile ambavyo mastaa walimsusia, na ikawa moja kati ya stori kubwa sana kwenye mitandao ya kijamii cause watu wengi walikuwa wanatamani sana kusikia upande wa Jacqueline Wolper baada ya mastaa kumsusia. Of course kaongea mengi ambayo yamekuwa gumzo na kwenye mitandao mpaka hivi sasa watu wanayazungumzia, lakini pia tofauti na hivyo watu wamemcheka kwa vile alivyokuwa akiremba maneno ya Kiingereza na vitu kama hizo. Anyway, kuhusiana na swala zima la mastaa kususia harusi yake, Jacqueline Wolper ameweza kufunguka na kudai kwamba wakati anasherehekea harusi yake hakuweza kumnotice yeyote yule kwa sababu she was too happy na alikuwa anafurahia ndoa yake na mumewe Rich Mitindo, so hakujali wala nini. Lakini pia akafunguka na kueleza kwamba yeye ni star mkubwa, amekuwepo kwenye industry kwa muda mrefu sana, kwa hiyo hawezi kushangaa kuona mtu ameshindwa kuhudhuria jambo lake. Labda walizani wao wangefika wangeweza kuwa na exposure zaidi kuliko yeye, lakini anasema hiyo siku ilikuwa ni siku yake, hata watu wote wasingefika basi yeye angebaki kuwa Jacqueline Wolper. Of course pia kutokana na zile tetesi za watu kuikompea harusi yake na harusi ya Nandy, ilibidi pia asikae kimya, akaamua kulifungukia pia hilo swala, akiwaeleza kabisa yule ni Nandy na aliolewa na Billnass, lakini yeye ni Jacqueline Wolper na ameolewa na Rich Mitindo. So ni watu wanne tofauti na watu waache kuwa compare kwa sababu yeye Jacqueline Wolper atabaki kuwa Jacqueline Wolper, huku pia hao akina Nandy na Billnass wakiendelea kuwa kina Billnass. Kafunguka mengi sana, na of course pia design fulani ameonekana kama amepanic kwa sababu hakutarajia vile ambavyo watu wangemwangusha kwenye shughuli yake. Of course pia ameweza kulizungumzia suala zima la watu wa WCB Wasafi kuisusia shughuli yake, cause yeye amekuwa ni moja kati ya watu ambao wanasupport sana kazi za WCB Wasafi, lakini lately amebidi apunguze shobo, amejikata hivi kwa sababu walimwangusha sana kwenye shughuli yake na imemdisappoint sana. Na of course pia akaelezea akasema hakuna hata mmoja ambaye alitoa excuse ama maelezo ya kwa nini hakuweza kufika kwenye hiyo harusi ya Jacqueline Wolper, japokuwa Diamond Platnumz alikuwa akimpigia simu na alikuwa pia akimuuliza harusi yake itakuwa lini. Lakini pia nakumbuka siku ya harusi ya Jacqueline Wolper kulikuwa na harusi ya mtu mwingine WCB Wasafi, so watu wengi wa WCB Wasafi wali opt kwenda huko, na nakumbuka Esma Platnumz yeye aliweza kufunguka baada ya watu kumsakama na kumwandama kumwambia kwa nini hakwenda kwa Jacqueline Wolper, akaeleza kwamba kuligongana shughuli mbili, moja mtu wao wa karibu zaidi wa WCB Wasafi na nyingine ya Jacqueline Wolper, na wakaopti kwenda kwa huyo mtu wa WCB Wasafi, so akamtuma Juma Lokole kwenda kumwakilisha kwenye shughuli ya Jacqueline Wolper. Lakini sasa Jacqueline Wolper amelikanusha hilo na akadai kabisa kwamba hakuna taarifa yoyote ile kutoka kwa yeyote yule kule WCB Wasafi ambayo aliambiwa kwamba hiyo ni uru ya mtu fulani. So kiufupi Jacqueline Wolper amekuwa disappointed sana, na hata ukiangalia saizi posti zake nyingi anarusha vijembe kwa sababu watu wengi ambao alitarajia wamsapoti hawakuweza kufanya hivyo, na mwenyewe amekiri kabisa kwamba kwa siku ya harusi na zile purukushani purukushani hakunotice kwamba watu hawakuweza kumsupport. Baada ya siku mbili baadaye harusi imeisha, ndipo akaanza kujiliwind yale matukio tukio, na mwisho wa siku akarealize kwamba mastaa wengi sana hawakufika kwenye shughuli yake. Na of course walofika ilibidi awashukuru kupitia ukurasa wake wa Instagram. Nilimwona alimshukuru Wema Sepetu pamoja na Irene Uwoya kwa kufika kwenye harusi yake, Lakini tofauti na hivyo pia alimshukuru Hamisa Mobetto na mama yake mzazi kwa sababu wao walimsupport sana kuanzia shughuli ya single, ya kitchen party na vyote wao walihudhuria, na ndio maana pia alitoa shout out nyingi sana kwenda kwa Hamisa Mobetto na mama yake kwa sababu ni watu ambao walikuwa naye bega kwa bega kwenye shughuli zote. Mtu mwingine ambaye alimpa shout out nyingi alikuwa ni Nicole Joyberry, mrembo ambaye anatamba kwa shape lake, naye pia alimsupport sana Jacqueline Wolper kuanzia shughuli ya kwanza ya single mpaka harusi. So wale ambao walisimama na yeye ndo aliwa recognize na wengine akawa mute, na watu wengi wakawa wanaongea vitu vingi na wengine wakamchamba wakimwambia alipania sana shughuli na alikuwa na matarajio makubwa, na of course pia alikuwa ametamani kuipiku harusi ya Nandy, lakini hilo jambo halikuweza kutokea na likamfanya shughuli yake ikawa mbovu na ikakosa watu, na mwisho wa siku ikaibua stori za hapa na pale. Of course Jacqueline Wolper kwenye interview ambayo amefanya amefunguka mengi sana, tena kayaongea kinagaubaga kiundani kabisa ili watu wasiendelee kumuuliza maswali kuhusiana na kwa nini mastaa kufika kwenye shughuli yake. Of course pia watu wengi wamemcheka kwenye mitandao ya kijamii wakidai alipaniki kinoma noma na wala hana haja ya kulificha hilo kwa sababu inaonyesha wazi kabisa kile ambacho kile happen hakuwa amekitarajia, na ndio maana alijisikia vibaya sana baada ya kila kitu ambacho kilitokea. Sasa itakwenda kuwaje? Mimi kiufupi kwa sasa sijui, lakini pia nikuhakikishie tu mpenzi mtazamaji, endapo nitajua kuna jambo lolote jipya limetokea, kwa haraka sana nakwambia nitakachokifanya, nitarejea hapa ili nije nikujuze pia wewe uliotenga muda wako kupita hapa kunifuatilia mimi. Yes, nafurahi sana kwa support ambayo umekuwa ukinipa, so tafadhali endelea kufanya hivyo kwa kubaki na mimi, kwa kuendelea kusubscribe, weka on notification yako ili uwe mtu wa mwanzoni kabisa kupata taarifa punde tu chochote kile kipya kitakapotufikia. Usisahau pia kulike, kucomment na kushare pia, kwa sababu unajua fika utakapofanya hivyo mimi nitakwambia umetisha sana kufanya. Kwa machache nikikuaga sio mbaya, tafadhali tu usisahau tunatakiwa tena kukutana wakati mwingine. Na kupenda mno na kuthamini sana, japokuwa tu ndo hivyo kwa hivi sasa sina jambo lingine ambalo ningeliweza kulishare na wewe zaidi tu ya kukuaga nikikwambia kwa heri.